Katika miezi michache hii tangia ameapishwa, bodi ya Benki ya Dunia tarehe 27 Mei, bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Dunia iliidhinisha mikopo mitatu kwa wakati mmoja yenye masharti nafuu yenye jumla ya dola za Kimarekani milioni 875, milioni 875 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.0125 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo hapa nchini. Kama vile ile haitoshi, tarehe 3 Juni mwaka huu, bodi hiyo hiyo ya Benki ya Dunia imeidhinisha mkopo mwingine wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 142 sawa na shilingi bilioni 326.6 na kufanya jumla ya mikopo yenye masharti nafuu iliyoidhinishwa na bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Dunia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.017 sawa na shilingi trilioni 2.3391. Zote hizi ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Miradi iliyopata idhini ya bodi ya Benki ya Dunia ni pamoja na mradi ule wa Roads to Inclusion and Socio-Economic Opportunities ambao kifupi chake unasomeka RISE, wenye mkopo wa dola za Kimarekani milioni 300, mradi wa Higher Education for Economic Transformation Project wenye mkopo wa dola za Kimarekani 425, mradi wa Digital Tanzania Project wenye mkopo wa dola za Marekani 150 na mradi wa Zanzibar Energy Sector Transformation and Access Project wenye mkopo wa dola za Marekani 142. Na tunategemea siku 3-4 kutoka hapa bodi hiyo itakaa tena kuleta habari njema. Ule mradi wa RISE utasaidia kuboresha barabara za vijijini na kutoa fursa za ajira takriban 35,000 kwa wananchi waliopo katika vijiji nufaika, pamoja na kujenga uwezo wa usimamizi endelevu wa barabara za vijijini kwa kuhusisha njia shirikishi za jamii. Mradi huu utahusisha ujenzi wa jumla ya kilomita 535 kwa kiwango cha lami katika wilaya 6 za mikoa iliyoko hapa nchini. Mradi wa Higher Learning wenyewe utasaidia kuimarisha mazingira ya ufundishaji na mafunzo katika taasisi za elimu ya juu katika fani za kipaumbele cha taifa kwa kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, kupitia upya na kuboresha mitaala ya vyuo vikuu, kuwajengea uwezo wahadhiri na watumishi wengine ili kuweza kusimamia vizuri elimu yetu ya juu. Na mradi wa Digital Tanzania Project utasaidia kuongeza upatikanaji wa huduma bora za mtandao wa internet na kuboresha huduma za umma kwa kutumia njia za kidigitali. Na kwa sababu mradi huu unalenga masuala ya mitandao, hata siku hiyo tutakavyokuja kwenye hatua zetu za budget pamoja na hatua zile zingine, tutaendana na masuala haya yanayohusisha kupanua wigo wa kidigitali katika shughuli zetu. Na mradi huu wa Zanzibar ambao unahusu sekta ya nishati utasaidia kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma bora na za uhakika za umeme upande wa Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kujenga mitambo yenye uwezo wa kuzalisha umeme wa kiwango cha megawati 18 kupitia nishati jadilifu ya nguvu ya jua pamoja na msongo wa KV 132 wa kusafirishia umeme katika visiwa vya Zanzibar. Kama nilivyosema, tunatarajia tena siku sio nyingi Kupata idhini nyingine ya dola za Kimarekani 150 kwa ajili ya Boosting Inclusive Growth for Zanzibar ambao kifupi chake unatajwa kuwa ni Big Z, ambao unategemewa kuwasilishwa katika vikao vya bodi vinavyokuja takriban siku chache zijazo kwa ajili ya kupata idhini. Mradi huu endapo utapita, na tunatamani na tunatarajia utapita, utakuwa ni kwa ajili ya kuboresha miundombinu Unguja na Pemba na kujenga na kuboresha barabara za lami.